Ni bondia wa kawaida na kuongea ni wa anatakiwa kuzungumza kwa sababu kwanza moja, akizungumza hajaona bondia kupigana naye kweli. Kutokuona kuna mawili, kutokuona kwa maana mabondia wenye wapo Tanzania hauwawezi,
Au
ndo maana unashindwa kupigana nao, kwa maana halisi huwezi kupigana nao kutokana na wao viwango vyao vinaweza vikawa ni vikubwa kuliko wewe.
ndio.
Hata kama mimi nikigundua bondia una uwezo wa kunipiga, kwa nini nipigane na wewe?
Ndio.
Nakataa. Umeona? Hivyo yani. Kwa hiyo sasa yeye huenda amegundua hilo. Umeona? Huenda amegundua hilo. Ndio maana mabondia anachagua wa kuchagua. Mabondia Tanzania wapo wenye vigezo vikubwa kuliko mabondia anaocheza nao yeye. Umeona? Ukiangalia hata saizi mimi na yeye rekodi ni sawa kabisa kila kitu, mpaka rekodi ya dunia tunalingana kila kitu.
Na Hassan Mwakinyo
Yes, kila kitu. Fungua box like.
mnalingana. Yeye ana nyota ngapi?
Tunalingana. Yeye ana nyota 2 na mimi nina 2.
Zimeshuka.
Yeye wa 105, mimi wa 106, sijui 109. Sasa tuko sawa.
Kauli zake kwenye mitandao ya kijamii na namna ambavyo anaongea public kwenye press conference kama vile huwa zinawakata, yani zinawaumiza ninyi kama mabondia kwamba why always anatushushia hadhi fulani, always why anasema kama hakuna mabondia, yani ni yeye tu hapa mjini, lakini bado hajakubali kuingia ulingoni.
Yeah. No, kikubwa chenye kinatukwaza tukiwa kama mabondia wenzake, sio kauli anazoziongea za kuhusu mabondia sisi, lakini kauli anazoziongea za kutoa matusi kuhusu mabondia wenzie, hizo zina, au kutoa kauli chafu, lugha mbaya kwa media yote au kwa mabondia yote, ile ndio zinakuwa zinawakera watu wengi, lakini sio yeye kukera kusema mabondia wa Tanzania hawaniwezi, mimi akiwezi kikanipeni, kwa sababu yeye anazungumza akiwa kama bondia, anatumia confidence yake kuzungumza hivyo.
Lugha mbaya.
Kwa hiyo sasa hata mimi naweza nikazungumza kupitia confidence yangu, ndio maana hata usawa huu nakwambia Tanzania sina bondia ninayemuogopa. Na Tanzania hii nitakuwa tayari kucheza na bondia yoyote, lakini sio yoyote kivile. Hata mimi saizi naweza nikamwambia niko tayari kucheza na bondia yoyote, lakini sio yoyote.
Lakini kauli anazozitumia kuna wakati ukiangalia zina mantiki.
Tutaangalia vigezo. Yeah.
Anakwambia sisi hatuji kupigana kwa ajili ya kufurahisha mtu. Let's say labda yeye Mwakinyo amekubali kupigana labda na Pius Mpenda, alafu wananufaika watu wengine kupitia maokoto, alafu ninyi mnaendelea kupanda daladala, mnaungaunga maisha.
Yes. Yeah. Sio kweli, sio kweli. Kwa sababu bondia kama Sani au bondia kama Mfaume au bondia kama Pius Mpenda au bondia kama Twaha Kiduku anapotaka kupigana, promoter anapokwenda pale kuweka maokoto aendi kinyonge. Sawa. Sasa kama promoter amefika dau unalotaka, kwa nini wewe ukatae kupigana na? Kwa sababu kuna kipindi kuna promoter ameshawahi kutokea anaweka maokoto dhidi ya Hasani apigane na bwana Kiduku, lakini Hasani alikataa. Umeona? Sasa kwa nini alikataa wakati mapromota tayari walikuwa wanaweka mizigo ya kutosha? Hapo sasa hatupigani kwa kufurahisha washabiki, tunapigana kwa ajili ya kazi. Hakuna Tanzania bondia anayepigana kwa ajili ya kumfurahisha mtu.
Ndio.
Kila bondia anapigana kwa ajili ya kazi.
Wewe unadhani kwa nini hataki sasa kupigana ninyi?
Ndio maana nimezungumza kwa mara ya kwanza, kwa sababu hataki, kwa sababu anajua kuna madhara. Maana kuna kupigwa, na kingine yeye anachoamini amekuwa bondia bora. Anaona akishapigwa ule ubora wake utahama, utaenda kwa mtu mwingine.
Wewe unadhani hicho anakiogopa hicho?
Kwa sababu ndicho anachokiogopa. Kwa sababu ukiangalia kwanza sio kashapigana sana hapa Tanzania. Kapigana paka na Ambokile Chusa, kapigana na huyu nani Shabani Kaoneka, akampiga, kapigwa.
Anapojitafuta kipindi hicho.
Umeona? Hata pia alipotoka Uingereza kupigana na Samu, amekuja akaendelea kupigana na mabondia wa Bongo. Lakini sijui nini chenye kimemsanua, akaona basi alijua tu kwamba hapa nikiendelea kupigana na wabongo kuna wabongo wana njaa kweli kweli na nguvu. Kuna unajua iko hivi. Kuna sisi mabondia wengine kama mimi, mabondia wengine tunakuja kuja. Maana mimi najiita ni bondia ninayekuja kuja.
Ndio.
Siwezi nikajipaisha sana. Mimi naweza nikasema mimi ni bondia ninayekuja kuja kwa sababu siwezi, ukiangalia hata career yangu ya boxing na mechi 8 tu, umeona? Ila nina rekodi kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana. Na nimekuwa ni tishio la Tanzania.
Ndio.
Sio tishio kama jambazi, no, tishio katika upande wa sports. Maboksa wenzangu wote wamekuwa sana wakinichenga chenga hawa wakubwa wakubwa. Maana mimi kilio changu ni hawa mabondia wakubwa wakubwa.
Na kama nani?
Wote wakubwa wakubwa unaojua.
Kama nani? Nani kaka yako Captain?
Yeah. Wote hawa akina Dullah Mbabe, akina Twaha Kiduku, akina Mwakinyo, umeona? Watu kama hao.
Mwakinyo unamtaka wewe Mwakinyo?
Sasa Mwakinyo bondia gani Mwakinyo? Mimi naweza kana hofia mabondia wengine lakini sio Mwakinyo. Yeah.
Sasa wewe kwa nini huoni kwamba jamaa anapiga ule jabu na jabu na
Kwanza ngoja saizi tukimzungumzia sana Mwakinyo bwana, anaelekea kwenye fight yake ya tarehe 29.
Ndio.
Kikubwa kwanza mimi nitoe baraka kwanza kwake. Akapigane kwanza vizuri, ashinde ili awakilishe taifa. Ila Zen jinsi alivyosema, nimeona amesema kwamba kuna watu wanamlilia lilia, wanamtakataka, ipo siku dua zao zitakamilika. Na sisi tunaombea siku moja hiyo dua ikamilike ili siku moja ajichanganye ingie kwenye 18. Ndio basi hapo unajua siku zote sungura unaweza kuwa kila unavyomtega mtego ashikishi. Unavyomtega mtego ashikishi. Alafu siku umejiwekea tu mfuko ambalo sio mtego, akajikuta kaingia, wewe kufika tukainua mfuko umembeba. Umeona? Kwa kikubwa mabondia ni wengi na sisi tunahitaji mabondia wazuri kupigana nao. Nako hatutaki kupigana na mabondia wabovu wabovu.
Okay.
Ndio maana ukiangalia hata kwa Tanzania hii nimekuwa bondia pekee mwenye na nimevunja rekodi kwa mapambano international double matatu nimeshinda yote, tena mawili nimeshinda nje huko huko kwao na moja nimeshinda ndani hapa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Pia tutakuwa lingi moja na Hasani, tutaona kila mtu atoe matokeo yake mazuri. Japo mimi nitapigana pambano la ndani na bondia kutoka Tanga Jacob Maganga, na yeye atapigana na bondia Lighton Kwili kutoka Kenya.
Na unamtakia kila la heri Mwakinyo?
Kwa namtakia kila la heri na namuombea dua njema kabisa, Mwenyezi Mungu ambariki ili aweze kuwakilisha taifa vizuri, kwa sababu pale mimi sisimami katika upinzani, pale mimi nasimama katika utaifa. Ya, namwombea Mungu aweze kushinda, kwa sababu tunasikia Wakenya nao wanaongea shombo sana. Sasa tukija tukipigwa na hapa itakuwa balaa.
Wakenya wanaongea eh?
Wana shombo sana.
Wanabidi wanatabu.
Tumeanza kuanza kumwangalia hata tukirudi kwenye muziki bwana Khaligraph ameshaanza kuwatolea shombo wenzie.
Anasema je, hamjui hata King'eng'e bwana. Ongea Kiingereza mjui.
Sasa kwani Kiingereza ni fani? Kiingereza so mimi siwezi kwanza, mimi kwanza hata sitaki kujua.
Kuimba kuwezeni kuimba yeye mjui. Kwa wanaweza
Hata Kiingereza chenyewe sitaki kukijua cha nini sasa.
Unataka mkande mtu.
Yeah,
Na kumkanda mtu.
Basi bana, kwa hiyo jukwaa hilo la siku hiyo unaweza ukatumia bana Mwakinyo bana, unaona bana nimepigana huku nimeshinda. Na wewe umeshinda, sasa bana tupigane sasa.
Yaani mimi kushika maiki kumtaka bondia nipigane naye sitoweza, kwa sababu ni kama nitakuwa namfanyia promo tu.
Oh.
Ila kikubwa wapo mapromota ambao wenyewe ndio wataona umuhimu wa mechi hii na mechi hii. Kwa hiyo sasa kwa kuwa watajua Pius Mpenda kilio chake ni mabondia wakubwa, basi wataangalia wampe nani. Yoyote tu bondia mkubwa, sitosema Mwakinyo tu, wapo kinatoa kiduku.
Anasema nendeni mkapambane nje, mtengeneze jina, branding zikue.
Yeye kapigana wapi nje?
Kwa sababu anasema sasa hivi nyie mnataka mpigane naye ili na nyie mpande.
Katengeneza Sasa yeye amepanda wapi?
Sasa kwa nini asubiri mimi hadi akandamize mimi?
Yeah. Afu iko hivi, mimi naamini wewe naweza nikakupiga. Afu promoter kaniletea kazi. Kwa nini sije nikakupiga chapo afu nikaachana na wewe? Akaja mwingine ninaamini naweza kumpiga, naenda kumpiga chapo.
Mmeshasema mna njaa nyie bwana.
Yaani sisi tuna njaa kweli. Maana mimi ukinipa mechi na Mwakinyo sitegemea atatoka. Jino moja nitampiga paka nimuue.
Eh?
Nitampiga paka nimuue kwa sababu nitamkania kweli kweli.
Unamkamia. Kwa hiyo una kelele za mabondia wote walikuwa wanamtaka wewe unazihamishia kwako. Yaani wewe ndio hivi yani.
Sasa no, kila mtu ana play part yake. Mimi na play part yangu kama Pius Mpenda. Mimi haya naongea mimi kama mimi.
Round ngapi anacheza na Mwakinyo?
Mimi na Mwakinyo.
Pius Mpenda solo.
Pius Mpenda round zozote hata ziwe 12 20 fresh. Maana sisi ya nakwambia hivi kwanza mkinipa Mwakinyo tukipigana raundi 12 akimaliza na acha ngumi.
20 tena utamaliza. Wewe huyo.
Yes.
Wewe huyo.
Yes.
Basi.
Tena tunapigana kwa uzito wa middleweight. Maana naona hii pambano tunapigana middleweight kilo 72 pale nyumbani kwangu. Maana kilo 72 ni nyumbani kwangu. Mimi ndo tembo nimekaa pale.
Basi inabidi akubali kuja kwako.
Simba.
Pambane na wewe.
Nasema hivi. Hii mechi anapigana tarehe 29 anapigana kwenye uzito wa kilo 72.
Ndio. Ambapo ndo nyumbani kwako.
Nyumbani kwangu Simba.
The home of Pius.
Nimetulia, yeah, the home of Mpenda solo.
Ndio.
Umeona? Sasa kama pale ndo nyumbani kwangu basi ndio maana namuombea mazuri ashinde.
Sawa.
Alafu ashinde. Sio next fight inatokea inahitajika apigane 72 aseme mimi ni 69 hatutaki.
Yuko kwenye kasri yako.
Yeah.
Bana.